Sana. Hiyo ndio ngumu ya kuvumilia, kwa sababu ukianza vita ya kusema ukweli, baba askofu, utapigwa vita sana, na wakati mwingine atatumika hata waumini kukupiga vita, utanyang'anywa vitu vingi sana. Sisi tumevumilia mambo mengi sana, wengine makanisa yetu yamevurugwa sana, yaani hata hali ya kiuchumi inatikisika, lakini juu ya askofu kuvumilia hata kusingiziwa. Inawezekana baba askofu hajawaambia, lakini kwa sababu aliniambia mimi naongea hapa, kule alikotaka kumteka alivyoenda chumba chake akakuta wameweka lifurushi la bangi. Kumbe wakati wameenda ayupo, wamebuku chumba, akajua chumba cha askofu, wakatumia Mastercard wakaweka lifurushi la bangi. Sasa nadhani ana mafunzo fulani, alipogundua ile lifurushi akaambaa kwenye kile chumba akaondoka. Wakawa wamechanganyikiwa. Kwa hiyo leo mngesikia askofu amekamatwa na bangi na madawa ya kulevya. Sasa utajiuliza, sasa wataanza, yaani askofu kumbe anauza madawa ya kulevya. Askofu wa madawa ya kulevya. Kumbe wajamaa wame ndio maana ni vizuri sana kuombea watumishi wa Mungu. Lakini ile la kutaka kumwekea mavifurushi ya bangi askofu pale kwao waliula wachuya, lilibuma. Lilibuma. Kwa hiyo ni pamoja na kuvumilia yote. Na jambo lingine la msingi na la mwisho akasema kuwapenda wote. Pamoja na kwamba tunawakosoa nao haribu, lakini tunawapenda na tunawaombea. Sasa hii kazi ni ngumu. Kama Yesu alifikia hatua mpaka ya kusulubiwa na kuwekewa makosa ya uongo, wewe si ni Mkristo unasoma Biblia? Hivi unajua kesi ya Yesu, unajua Yesu kosa lake lilikuwa ni nini? Yesu aliwekewa kesi ya uhaini. Aliwekewa makosa ya uongo. Na kwa sababu alikuwa anawasema wale viongozi na watawala, ndio kifo cha Yesu. Pilato mwenyewe akasema mimi sioni kosa juu ya mtu huyu. Lakini akasema asulubiwe, asulubiwe. Sasa kuna mwenzetu mmoja, ili nalisema la Askofu Mbarikiwa. Mwenzetu mmoja, unajua tunapofanya kazi ya Mungu hii tuna madhehebu tofauti, tuna misimamo tofauti, lakini misimamo yetu ni rangi tu. Kuvaa gauni jekundu na jeusi na nini haina maana kwamba wewe hauna moyo. Na sisi wa Kristo tunaunganishwa na Kristo. Jinsi ya kuabudu tunatofautiana. Ungekuja kanisani kwangu mimi ungekuta hapa tunaliturujia lile Bwana kawe nanyi. Ndio taratibu hizo tu. Hapa mnaruka ruka ndio taratibu, lakini tunaunganishwa na nani? Na Kristo. Sasa yule mchungaji ana mambo mengi alikuwa anaikemea serikali na akawa anakemea mkataba wa bandari. Sasa wamemhukumu kifungo cha miaka 3 jela. Wanasema anaendesha huduma au kanisa ambalo halijasajiliwa. Ona sasa. Yaani kosa lake eti kwa kuendesha ibada kanisa ambalo halijasajiliwa. Sasa ninyi mnaofuatilia hii wilaya ya Kibaha hii, kuna makanisa mangapi hayana vibali yanaendelea kuendeshwa? Wale wanaohubiri barabarani wale wana vibali vya wapi wale? Sasa yule ndugu, tunachoweza kusema ni kwamba mamlaka imeingilia mahakama, mahakama ikakosa uhuru kwa kumhukumu yule mtu, kwa sababu katiba ya nchi haijazuia kuabudu. Katiba ya nchi inasema ni ruhusa kuabudu. Wale wanaoabudu miungu huko huko nani na wasajili wale? Sasa tukinyamaza, Ile sheria ile itakuwa sheria. Kesho atakwenda kwa mtu mwingine, kesho kutwa kwa mtu mwingine, kesho kutwa kwa mtu mwingine, watafika hata hapa. Wakati wamemuua Yakobo, yule mwanafunzi wa Yesu, wakaenda na kumkamata Petro akamweka ndani. Mungu aliingilia kati. Na katika hili tutamuomba Mungu wetu aingilie kati. Yeyote aliyenyosha mkono wake kwa kutoa wazo na kwa kushinikiza ili haki katika nchi hii ifinywe, Mungu akahusike naye. Na asipotubu, Mungu akahusike naye na familia yake na vizazi vinavyofuata. Tumetoa ushauri kwa wanasheria wakati rufaa, na watakata rufaa kwa kesi ile kuipinga. Na ole wake jaji au hakimu au mwendesha mashtaka wa mwanasheria wa serikali aweze kuipinda ile, itakula kwake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watawala kuacha kuwashambulia watu wanaoona mambo kwa namna ya tofauti. Biblia yetu, Mungu anasema njooni tusemezane. Na wakati mwingine anasema hebu mnihoji mimi, leteni hoja zenu. Sasa haya mambo ya kunyamazisha watu ni mambo ya kipepo. Madhabahu zikisimama za kutisha watu ndio inakuwa hivyo. Hofu inaingia katika nchi. Mwisho wa siku hata kwenye ibada wachungaji hawatasema, na wamenyamazisha wachungaji wengi na wamenyamazisha maaskofu wengi, wanaogopa, wameufyata, wameacha wito wao wa kusema.